Nchi nzima hii na uchumi tulionao, wamejaa bodaboda barabarani, bodaboda wamejaa barabarani, na serikali inawaambia hizo ni ajira, wanawadanganya. Mwambie Majaliwa ama Samia amweke mtoto wake kwenye bodaboda. Bodaboda sio ajira, bodaboda sio kazi. Hawa vijana wanaamka asubuhi hawana pa kwenda, kwa sababu nchi haina viwanda, nchi haina mashamba makubwa. Nchi hii ingejikita kwenye utalii peke yake. Nchi hii ni ya kwanza duniani kwa kuwa na mbuga nyingi za wanyama, Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Mikumi, kuliko nchi yote, na mlima Kilimanjaro. Ina bichi karibu 6, inapokea watalii 600,000 kwa mwaka. Morocco inategemea utalii wa bichi na nyumba za kale, inapokea watalii milioni 8 mpaka 12. Maana yake nini? Ukipokea watalii milioni 10 kwa mwaka, mtalii mmoja anachukua ajira mtu mmoja mpaka watatu, fanya watu wawili, unakuwa umeajiri watu milioni 20. Nchi hii ina idadi ya watu wa milioni 67 ama 64. Ukichukua watoto milioni 25 ama 30, watu wazima ni kama milioni 40 ama 35. Ukiajiri watu, ukitengeneza sekta ya utalii peke yake, ukaleta watu milioni 10 nchini, utaajiri watu milioni 20. Ukiajiri watu milioni 20, utaona mama ntilie barabarani, hutaona bodaboda barabarani. Wajinga. Nyie Wamasai mlioko hapa, mkifanya mchezo mnapelekwa Sudani. Nakwambia mnapelekwa Sudani. Hakuna watu imekuwa ni kazi ngumu kuwasaidia kama Wamasai. Nyie mnaumizwa. Tulikuwa Ngorongoro, uko kwenye helikopta juu unaona nyumba zimechomwa chini. Mama zenu wamehamishwa, baba zenu wamehamishwa. Tumekwenda Simanjiro kule chini, na nyie Simanjiro hapa mnahamishwa. Longido 80% ya ardhi inakwenda kwenye pori tengefu. Monduli na huku Simanjiro. Sasa hivi Nakia, sasa hivi mmehamishiwa Tanga. Tumeenda Tanga, mimi nimekuta Masai anacheza taarabu, nikalia sana. Unione wapi wewe na kupenda kama Mungu wangu? Huyu ndugu yake James Mila huyu. Mila zenu zinaharibiwa na nyie mnajipendekeza kwa CCM, lakini hakuna chama kinawaumiza na kuwaonea kama CCM. Nyie CCM inawaona kama wanyama, na kwa sababu inaua wazazi wenu kulinda tembo, lakini nyie muondoke. Mbele ya macho ya CCM, wewe kijana wa Kimasai, wewe na simba ama na tembo, mbele ya macho ya CCM bora tembo. Ndio maana wanafukuza wazazi wenu, wanawanyang'anya ardhi, wanawapeleka mahali ambako hamkuzika babu zenu, ili tembo na nyati alindwe, Mwarabu na girlfriend wake waje wapige risasi nyati. Na mna wabunge karibu 7 hawatetei, sisi ndio tunawatetea. Inakuja kwenye uchaguzi mnabadilishana kura kwa nyama na pombe. Msipobadilika Masai, kuna siku mnakwenda Sudani. Nakwambia, mnahamishwa sasa hivi Longido, mnahamishwa Ngorongoro, mnahamishwa kila mahali. Nyie mnatakiwa mfanye kampeni ya kuiondoa CCM. Tukitoka hapa tutakuja Sendeka, mtakaa naye pale kijijini, mwanze kula nyama choma, mnywe na pombe. Msiwasikilize hawa maboya, wanawaumiza, wanaharibu mila zenu. Kule Tanga mlikopelekwa, kule pia mmekuta watu, watoto wale watakuwa na nyie ni wafugaji, watawaita nyie ni wavamizi, hamkuwepo kwa sababu mna mifugo, watawakimbiza. Ng'ang'anieni ardhi yenu, na namna ya kung'ang'ania ardhi yenu, jitengeni na chama, jiungeni na chama ambacho kinajua haki ndo msingi wa kwanza wa maisha ya binadamu. Jitengeni. Sasa msipofanya hivyo, sijui mtasaidiwaje. Lakini tulileta hapa James Media, akawa mbunge, baadaye akaenda akaamua kwa mkate. Mtoto huyu vipi, mbona ashikiki, ashughuliki, mtoto sio riski. Akaenda. Hapa tukapata bunge mole, akanunuliwa. Tungekuwa sisi tuna bei, bei zetu zingekuwa kubwa kuliko wao. Na wazee wa Kimasai mlioko hapa, mnaiumiza haki kwa neno la mila. Vijana wenu wanaposogea mbele, mnafuatwa na viongozi wa serikali, wanawapa nyama Arusha, mnaita matamko kama wazee. Mila yenu isaidie haki kutawala na Sio haki kududumaa. Tusaidieni sana Malaigwana.